Na wao watazoea tu mwisho wa siku.
Okay. Nini ambacho alikwambia familia yako?
Ameniambia vipi tena jamani, huko imekuwaje? Unajua watu wanataharuki, imekuwaje? Kaambia huyu ananidanganya. Maana hivi unajua hadi nyumbani kwetu wanamjua.
Hadi kwenu unamjua?
Eh, kabisa.
Alienda kujitambulisha?
Yaani hapo ndo ujue kwamba yani kanifanyia ukatili kiasi gani.
Okay.
Anajulikana.
Okay.
Eh, mchumba wa mtu kumbe mume wa mtu.
Okay. Na umekuwa kwenye mahusiano kwa miaka 3.
Ndiyo.
Nilipiga naye story akaniambia amekuwa kwenye mahusiano na mke wake kwa miaka 10.
Ona sasa. Umeona uuaji huo.
Okay. Kwenye miaka 3 yote haukujua chochote?
Sijawahi kugundua kwa kweli. Sasa sijui alikuwa anatumia mbinu gani.
Okay. Ni pesa nyingi kiasi gani aliwahi kukupa labda? Kuhonga na nini?
Ah, aisee, anaonga sana. Kwa sababu kaninunulia kiwanja na hapo alipo alikuwa anataka kunijengea nyumba, unajua? Lakini ndo hivyo, sijapenda tabia yake.
Okay.
Tabia yake mbaya ya uongo, angeniambia tu ukweli.
Kama akikubali kurudiana na mke wake, utakuwa tayari kuvipoteza hivyo viwanja na nini?
Ah, kiwanja sasa nabaki nacho kipo kwa jina langu, yeye aende kwa mke wake.
Okay. Sasa alikuwa kukujengea hata nyumba.
Ah, potelea pote.
Okay. Okay. Ila kubwa zaidi unalotaka achague viwili, either wewe ama mke wake.
Yes. Achague tu basi.
Okay.
Akichagua kule sawa, akichagua huku pia it's okay.
Okay. Uko tayari kwa lolote?
Siogopi kitu chochote.
Okay.
Eh. Siogopi, wewe unanionaje? Eh. Wewe unanionaje? Naogopa?
Usoni kama uogopi. Ila moyoni siku unalia.